E bwana, mastaa wanakumbana na changamoto yaani, unakuta mtu amejitahidi labda amefungua biashara yake, au sio? Lakini changamoto ambazo anakumbana nazo pale si kitoto, si kizembe, au sio? Tukusanue tu kwamba leo bwana, mapya ambayo yameweza kutufikia ni kwamba Wolper au Jacqueline Wolper amekutana na kisanga kwenye duka lake. Unajua hivi karibuni mwanadada huyu alifungua duka la vitenge na lile duka lilitangaza, sote tuliona na nini.
Yeah.
So baada ya kulifungua lile duka, sasa hivi bwana, unaambiwa katika sasa hivi tunaelekea tuko katika Ramadhani, au sio?
Ya tunaelekea hivi zimebaki chache sana.
Ya tunaelekea kwenye kufungua, au sio? Sasa kuna watu wadada wale wanavaa baibui kubwa nini safi, au sio? Lakini vile vile kuna muda mwingine kipindi cha nyuma walikuwaga wakaka wanavaa baibui pieti, wanakuwa wana act kwamba ni wanawake, wanaingia kufanya matukio ambayo sio mazuri, au sio? Wanaiba watoto sijui na nini. Kumbukaga hicho kitu hicho.
Ya hicho kitu kishawahi kutokea. Ya mtu anatumia baibui, unajua ukivaa baibui ni vazi fulani hivi la heshima.
Kweli.
Kwa mtu hata ile kofia kwamba hapa anaweza kufanya kitu kama hiki. Kwa kwenye kama hasa kwenye mwezi wa Ramadhani, Waislamu wakiwa wamefunga, ndugu zetu Waislamu. Sasa anapokuwa amevaa ile vazi kwanza huwezi kumhofia.
Kweli. Kweli.
Umeona kumbe kuna watu mwingine anakuwa na sijui ni kama kweli ni Waislamu, lakini kama kweli ni Muislamu kweli alafu unafanya mambo kama hayo, unaingia kwenye duka la mtu umevaa baibui, una vazi la Kiislamu la heshima, alafu unafanya vitu kama vile, alafu mwezi huu mtukufu. Sio vizuri.
Inakuwa sio kitu kizuri, au sio?
Ya kabisa.
Sasa Wolper Stylish bwana ameweza kutupia video kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo anaonekana analalamika. Unajua mtu anatafuta pesa, mtu anahangaika huku na kule, si ndivyo? Wolper ni mwanadada ambaye ni mpambanaji sana.
Kabisa. Yaani mtu kapambana kwa hatua fulani naye kwamba na mimi nijikwamue kwa maisha nionekane, lakini kuna mtu analazimisha akurudishe nyuma ulikotoka.
Akurudishe nyuma ulikotoka, au sio?
Ya, kuna mtu anakuambia sitaki nirudi kwenye wengi kwa sababu wengi ni wale ambao wana hela. Kwa hiyo mtu anakwambia unapomrudisha nyuma anataka arudi kwa wale wengi ambao wana hela, umeona?
Kweli. Kweli. Sasa ameweza kutupia video kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonesha akilalamika kwamba katika lile duka lake la vitenge ambalo kalifungua hivi karibuni amepatwa na sakata la mwanadada ambaye aliingia amevaa vizuri vazi la Kiislamu kabisa, amependeza, lakini kumbe bwana alikuwa ni mwizi. Na tusiwe waongeaji sana, hebu tumsikilize Wolper alafu tuje tuangalie alichokiandika hapa chini, kwa sababu ameambatanisha pia na ujumbe ambao ni mzito kwa kweli. Vile vile comment za watu hapa ni nyingi. Sasa nadhani kwanza ujumbe utakuwa umeshamfikia mlengwa kwa sababu ametaja sifa zote. Manake ni kwamba Wolper kwanza, hebu tumsikilize kwanza hapa Wolper.
Wewe dada, wewe maskini, unaonekana mstaarabu, unaongea vizuri, umevaa nikabu, umevaa baibui, kumbe mwizi. Basi kabla ya kuangalia kamera nimejua basi ni yule kaka, kumbe hata sio yule kaka, ni wewe dada. We dada, nakwambia nakupa siku hizi mbili, ujaja na posti video yako Instagram, sitokuwa na huruma na wewe, sitokuwa na nini na kuposti Instagram uzalilike na watu wa mtaani kwenu pia wakujue kwamba wewe ni mwizi. Unatoka nje unachukua pikipiki unakimbia, unasema umefumaniwa, unachukua pikipiki, kumbe umeiba hela kwangu dukani kwangu milioni 1. Kweli serious, unamwibia mtu milioni 1 sasa hivi mwanamke mwenzio, napambana nateseka, unakuja unaniibia. Wallahi nakuposti na uzalilike, watu wakujue kwamba wewe mwizi. Siku mbili nakupa na kuposti. Muwe makini watu wa madukani, hawa dada ni waizi kweli. Nilikuwa naonaga
Hiyo kwa maongezi haya ya Wolper unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye anamjua vizuri lakini amemstai.
Kwanza mara kwanza inavyoonekana hapa kuna mtu alimuona mkaka, alimhofia kwamba ndo yeye, umeona? Baada ya kuangalia kwenye CCTV camera akagundua ni mwanamke akawa amevaa hijabu, ndo kachukua ile hela. Sasa anakwambia ana udhibitisho wote. Ndio maana akaandika yale maneno yote kwamba alivyovaa, akavaaje, yupoje. Kwa hiyo anasema anajitambua na amempa siku mbili.
Maana yake anajitambua. Atakuwa huyu atakuwa ni superstar.
Yeah, sure. Kwa sababu kama angekuwa ni mtu ambaye ni wa kawaida angepostiwa.
Angepostiwa. Kweli.
Kwa sababu nisi ni mtu maarufu anajulikana sana kwa watu.
Kweli.
Kwa hiyo anamstai kwanza aone kwamba je, anaweza kujiheshimu naye akarudisha hiyo pesa. Unaona? Kwa hiyo ndo kampa siku mbili kwamba ajirekebishe, arudishe hizo pesa. Asipofanya vile atamposti.
Anamposti.
Maana yake kishamposti kama angekuwa mtu hajulikani, kwa sababu kishapostiwa na Irene wao ameshakuwa star tayari.
Yeah.
Kwa kama anajulikana ndo maana yani anafanya juu chini, kama anajulikana arudishe mwenyewe kistaarabu. Kwa
Sasa Jacqueline Wolper ameambatanisha hapa na ujumbe ambao unasomeka kwamba umevaa ubaya rini, umevaa ubaya, anasema umevaa abaya Hili ni vazi ya umevaa abaya lina pinki na nyeusi, umeshona rasta na una barakoa nyeusi.
Ba nyeusi.
We dada, Mungu anakuona, mbona ufanani? Akuweka vimoji fulani vya kulia na kunyosha mikono kwamba da, kuna watu bwana wa jeshi, au sio?
Sana.
Anasema kwamba unaniibia mtoto wa watu, napambana na maisha yangu kweli na kuposti bila huruma na kuposti. Akuweka vimoji fulani vya kulia na upendo kuvunjika, kwamba yani hamna huruma tena, au sio?
Yani hana huruma.
Huu ni ujumbe ambao Wolper kaweza kuambatanisha hapa hivi chini hapa. Namuona hapa mwanadada Wema Sepetu ndo alikuja wa kwanza kabisa kucomment na kusema kwamba baby, umempa na siku mbili, huyo ni masaa yako matatu tu. Au sio? Anasema yani unampa siku mbili, siku mbili ni nyingi kweli.
Siku mbili nyingi sana, ikawa toka masaa 3.
Masaa matatu. Wema anasema masaa matatu tu.
Anakwambia 1M.
Anasema kwamba 1M manake ameiba milioni 1, au sio?
Amechukua milioni 1. Pesa nyingi sana.
Kaichukua kwamba kaichukuliaje? Na kwa kuwa akakuona wewe Wolper hauto mind, ustaarabu wa nyau mispendi. Unaona kwamba amemwona ni Jacqueline Wolper eti kwa mstaarabu huyu hata mind wala nini, anachukua tu 1 million ovyo ovyo tu.
Maneno makali sana. Mtaalamu sana. Kwa angekuwa ni mlembo wetu hapa Wema Sepetu, manake Twiga.
Anajiita twiga.
Kwa hiyo angekuwa ni yeye masaa 3.
Masaa matatu tu. Yaani masaa matatu tu tayari kishanuka kule.
Yaani ingekuwa kisha
Anaenda hapa Wolper Stylish, naona akaja akamwambia kwamba baby, akaweka kwanza vimoji fulani vya kucheka, akasema baby, kama ningekuachia hili sakata kwamba kanipanikisha da. Unaona kwamba kama ningekuachia hili sakata, nadhani hapa alikuwa anamaanisha kwamba kama ninge, yani alikuwa anatamani Wema Sepetu amwachie, yani amkabidhi kwamba hebu shughulikia hili sakata.
amwachie. Kwa hiyo na kenye naye Wolper anamuelewa kwamba Wema ni hatari.
Anasema kanipanikisha da.
Matukio kama hayo ni hatari sana.
Wema ni moto. Alafu Wema anaonekana yuko very very serious. Na mtu kama huyu kisha muibia
Ya sure. 1M kwa hali ya corona blaza ni nyingi sana, ni pesa nyingi.
kweli kweli nyingi mno.
Milioni 1 ni nyingi sana.
Na maisha yetu ya Kitanzania, yani achana tu na hali ya corona, hata kama tungekuwa katika kipindi cha kawaida 1M, yani maisha ya Kitanzania 1 million, yani 1 2 10,000 20,000 mpaka 1 million si kitu cha kizembe.
Kwa hiyo ya kweli hela nyingi sana. Kwa hiyo ni pesa nyingi kiasi kwamba kwenye mtaji anakuwa amekurudisha nyuma. Kwa mfano umeanza na milioni 10 mtaji wako, alafu akatoa milioni 1, maana yake imebaki milioni 9.
Huyu hapa naona Jmo Udaku anasema huyu aga na akaunti yake kubwa sana ya Udaku. Anasema kwamba baby, siku mbili mbona ni nyingi sana. Masaa 48 tu mengi sana hayo. Kesho asubuhi au ameleta. Shenzi kabisa. Hebu nitumie video yake nikusaidie kuposti. Na ukisha postiwa na mtu kama huyu unaona ana followers 800,000 na 70,000.
Jema Udaku ana followers 800,000.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yani hata mwenyewe anaona mbona huyu yani amempatia siku nyingi sana.
Anaona kwenye issue ya muda aliotoa Jacqueline Wolper ni muda mrefu sana. Kwa siku mbili wanamlalamikia sana, naona wapenzi wake yani wanasema kwamba ni muda mwingi sana. Tumeona Wema hapo amelalamika siku mbili.
Naona huyu hapa mwingine anasema kwamba dada, siku mbili zote hizo mbona mbali sana huko, yani kesho saa 12 asubuhi tu awe tayari kashatinga hapo arudishe.
Ya huyo ni Kimastoli huyo.
Unaona huyu ni Kimastoli, unaye ni mdaku huyo. Kuna mwingine hapa anasema kwamba anasema utakuwa haujaibiwa wewe siku mbili zote hizo, akaweka vimoji fulani vya kucheka, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba milioni 1 unaizungumzia kama 10,000. Yaani unajua watu design kama wanashangaa hivi.
Yeah, sure. Wame mind sana kwa hizi
Yaani wana mind yani siku mbili, yani mwizi unampa siku mbili.
siku mbili alafu milioni 1 tukifika
Ndio maana nikasema kwamba huyu atakuwa ni star.
ya sana ni star. Kwa sababu milioni 1 sio kama akaiba kuku kwamba utamwambia rudisha.
Milioni moja.
Milioni 1 ni hela nyingi sana, ni pesa nyingi. Kwa ndio maana watu wanalalamika wote. Ukiangalia comment za watu wote wanalalamika sana kwamba kwa siku mbili zote mbona nyingi sana.
Kuna huyu hapa huyu anaendelea kwa kumwambia kwamba milioni unaizungumzia kama 10,000 Jackie. We Jackie, hebu acha. Anasema kwamba we Jackie, unajua kuna vitu hutakiwi kutia huruma. Post hiyo video au arejeshe fedha chapu, au sio? Anasema kwamba hela ilivyo ngumu wewe unaweka usiku, mama vipi? Au sio? Kuna mwingine akasema kwamba posti tu na sisi tuliposti. Unaona, yani watu wanaomba kwamba posti na wenyewe wachukue video wakaposti, maana yake video iwe viral sasa mitandaoni, au sio?
Sasa ikitokea kwamba yule mdada labda pesa kishaitumia, tunafanyeje? Anafanyeje?
Kuna yani hapo sasa hapo si ndio kupostiwa sasa. Hata kama ukipostiwa kama hela usiporudisha bado haina faida.
Alafu wakati mwingine sasa labda angechukua hatua nyingine, hata kama akimposti mtu akajulikana, labda kama ndio tabia yake, labda tutamtangaza. Sasa hatujajua kama alikuwa amevaa hijabu kajifunika uso hauonekani kabisa, au alikuwa ame.
Yaani huyu anaonekana ni star. Huyu ni star.
Yaani hata kama amevaa hijabu lakini unajua huyu ni nani, au sio? Yaani manake ni mtu ambaye Wolper anamjua, ndio anamwambia kwamba mbona ufanani, rudisha pesa bwana. Yaani ingekuwa ni mtu tu wa kawaida, wewe Jack asingekuwa hivi.
Alafu inaonekana kwa sababu inaonekana kweli ni watu ambao nawafahamu, kama nilihisi ni yule mkaka, kumbe huenda wale walikuwa ni wageni wake ambao alikuwa nao.
Manake wale wakaka ndo watu ambao hawajulikani.
Nilihisi ni yule mkaka, kumbe ni wewe. Kwa hiyo kama yule anamfahamu.
Anamfahamu.
Umeona? Sure.
E bwana, dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.